Ukosefu wa elimu kwa watoto wa kike, hii ni changamoto kubwa ambayo hutukumba watoto wa Zanzibar.
Utegemezi katika jamii na umaskini inatajwa kuwa ni moja ya sababu kubwa inayopelekea udhalilishaji kwa watoto na mimba za utotoni. Akizungumza mgeni rasmi ambaye ni naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma katika shughuli ya siku ya mtoto wa kike duniani, amesema kuwa umasikini, mila na desturi zinachangia mimba za utotoni kwa watoto, hivyo ni wajibu wa wazazi, walimu na watoto kushirikiana kwa pamoja ili kutokomeza udhalilishaji.
Kwa hiyo ningeomba sana mkurugenzi wa elimu, elimu inatakiwa kutolewa ya masuala kama hayo ya udhalilishaji mtoto, namna gani ataweza kukabiliana na misukosuko kama hii.
Akisoma risala katika siku ya mtoto wa kike duniani kwa niaba ya watoto wenzake, amesema kuwa watoto wanakabiliwa na changamoto nyingi hasa maeneo ya vijijini, na hapa anazielezea.
Ninaiomba serikali iweke sheria ambayo itamlinda mtoto dhidi ya ndoa za utotoni, kutoa taaluma maskulini na madrasa kuhusu athari za ndoa na mimba za utotoni. Serikali itoe adhabu kali kwa watu wanaofanya vitendo hivi ili iwe fundisho kwao. Wapewe taaluma wazazi wanaokaa maeneo ya vijijini na mjini katika kufahamu thamani ya mtoto wa kike ili naye aweze kupata haki yake ya kimsingi.
Katibu Mkuu Wizara ya Wanawake na Watoto Fatma Bilali amesema kuwa wizara imeandaa sera na sheria dhidi ya mtoto wa kike.
Kwa upande wetu serikali ya Zanzibar tunajua kwamba inaitilia mkazo sana swala la mtoto wa kike. Tumeanzisha sheria sasa hivi, sheria ya mtoto imo katika kukamilishwa na sasa hivi inapewa mbele pia, mtoto wa kike anapewa mbele katika sera hii. Ni sera ya mtoto wa kike ambayo wizara inaiandaa, tunatarajia tutaikamilisha hivi karibuni.
Wazazi nao wametajwa kuwa ni moja ya sababu inayowapelekea watoto kutotimiza malengo yao. Kamera ya KTV ikawageukia wazazi hao, nao wakazungumza haya.
Kwa hiyo tuache hii tabia ya kuwaozesha kwa wadogo, kwa sababu tunakatisha maendeleo. Hujui, pengine mtoto yule ingesoma akaja akamaliza ingekuwa waziri.
Kuna mambo mengi yanajitokeza katika shehia yetu na sehemu mbalimbali. Nachoomba mimi kwamba serikali izidi kutuunga mkono katika swala zima ila kupinga unyanyasaji kama leo tulivyokuwa tunasherehekea siku ya mtoto wa kike duniani.
Tunatakiwa tuwe karibu na watoto ili kuwauliza shida zao au matatizo gani yanawakuta.
Watoto nao wanatoa wito kwa serikali.
Sisi ni watoto, tunahitaji haki zetu.
Tunaomba serikali iwe pamoja na sisi ili iweze kupunguza hizi changamoto zinazotukumba sisi watoto kwa pamoja.
Hii leo ni zamu yetu, kesho ya wengine. Tunatakiwa tuwe na heshima au kuwa na heshima katika wazazi wetu. Tuheshimu wazazi na pia tuwaenzi. Wao wametuweka miezi 9 tumboni, na sisi basi pia tuwasaidie.
Maadhimisho hayo ya siku ya mtoto wa kike duniani, mkutano wake umefanyika Bwefumu, wilaya ya Magharibi B, Unguja, kauli mbiu ikiwa ni tumpe ujuzi mtoto wa kike kwa maendeleo endelevu.